Bana, nyimbo ya Darasa pamoja na Harmonize basi imeweza kuwakata kiu mashabiki zake Harmonize pamoja na Darasa kwa kile ambacho kimetokea katika ngoma hiyo, kwani ni moja kati ya ngoma ambayo ina utofauti ndani yake katika kipindi hichi cha mapiano. Basi Harmonize pamoja na Darasa wametoa ngoma ambayo ni tofauti, ina mwendo fulani wa Bongo Flava kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu ukijaribu kufuatilia mziki ambao unazidi kutrendi kwa hivi sasa, basi ni mziki wa mapiano, lakini wao wamestiki na Bongo Flava na wamepata kitu kizuri kabisa. Ngoma hiyo imekuwa produced na producer anaitwa Aba, lakini ngoma hiyo pia ikiwepo katika mtandao wa Boomplay, Audiomack pamoja na Apple Music. Yaani katika mtandao wa Boomplay basi imeanza kukamata chart na imezidi basi kukimbiza, kwani ni ngoma kati ya ngoma kali ambazo zimetoka katika wiki hii na ngoma ambazo zina mashabiki ambao wengi sana wameenda kuishambulia katika mtandao na imeenda kuwa number 1 trending ngoma katika mtandao wa Boomplay. Basi itambulike kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo Toronto katika maeneo ya Ottawa katika show ambazo basi Harmonize basi anategemea basi kuenda kuperform. Basi ni ngoma ambayo pia inazidi basi kufanya basi mashabiki zake wazidi kuifuatilia, kwani yupo katika nchi za watu ambao wengi wao ni wa Nigeria, wa Afrika ambao wameenda kuishi katika nchi hizo. Bana, itambulike kwa hivi sasa Harmonize ni asilimia nyingi sana anajaribu kupeleka mziki huu katika mataifa hayo, na anajaribu kupeleka mziki huu ambao basi huko umetoka katika bara hili la Afrika kupeleka katika mataifa ya wenzetu, kwani mataifa yale yamekuwa yakisikilizwa kwa asilimia kubwa na wa Nigeria kutoka West Africa. Bana, kwa hivi sasa tunaweza tukawa tuna mabadiliko makubwa sana katika swala zima la mziki huu, kwani hata ngoma ambazo zimetoka You Better Go ya kwake Harmonize imekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu ni ngoma fulani hivi ya inaitwa mziki unaoitwa Kompa Kompa. Ndani yake kuna maudhui tofauti tofauti na biti tofauti tofauti ambazo zimechanganywa ndani yake, utapata aina ya mziki unaoitwa Kompa. Na hivi sasa basi ni mziki ambao una trend kwa asilimia kubwa sana, kwani ni moja kati ya mziki wenye mafanikio makubwa sana katika bara la Afrika. Kwani katika ngoma basi ambazo Harmonize pia amekuwa akiperform katika stage yaliyoperform Jumapili iliyopita, basi ni pamoja na ngoma yake ya Ujana. Ngoma hiyo amejaribu kuiforce kuweza kuperform, kwani ngoma ambayo basi imetoka muda sio mrefu sana, basi na yeye pia amejaribu kuipeleka katika mataifa hayo na kuweza basi kuiperform. Ikumbuke kwamba kwa hivi sasa anajaribu pia kushoot video pamoja na mastaa tofauti tofauti katika nchi ile, kwani ni moja kati ya project ambazo zimempeleka kule katika kipindi hichi cha kuweza kufanya show pamoja na kuweza basi kushoot video. Ni moja kati ya mapromota wakubwa sana ambao wameweza basi kusema kwamba Harmonize katika show iliyopita aliweza kujaza watu wengi sana katika ukumbi wake alioenda basi kuperform. Ikumbuke kwamba Harmonize sio kwamba ni mara yake ya kwanza kufika katika nchi za wenzetu, hapana, kwani kwa hivi sasa hii hapa hivi ni mara yake ya kwanza kufika sehemu ya Canada, lakini sio mara yake ya kwanza kwenda kufanya show katika mataifa mbalimbali. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni kutambulisha kwamba hii ngoma imeshatoka katika mitandao yote ambayo unaifahamu, basi na uende basi kwenda kwa kuipa support kwa asilimia kubwa sana. Bana, sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.